Ilikuja milioni 600 bila kusema inaenda wapi. Lakini baada ya kusikiliza hoja ya viongozi wenu mliowachagua kwenye baraza la madiwani, tulisikiliza hoja tukashawishiwa na hoja ya Mheshimiwa Diwani Sambo kwamba Makabe papelekwe tanki kwa sababu palikuwa na maeneo manne tu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaweza kusema ikazi watafanya DAWASA. Tulikubali kupokea hela serikali na kusema tukajenge matanki kuwasaidia DAWASA. Ndio maana mpaka leo tuko kwenye mradi huu. Huu mradi huu sio kwamba kusema tu serikali imekuja, tunashirikiana, ndio maana tuko hapa. Serikali ilikuja na ukienda kwenye mkataba wa mkandarasi nimesaini mimi na mkurugenzi.
Kitu ambacho kimenishangaza ni utovu wa nidhamu wa meya wenu.
Nilitegemea hapa akija hapa Jacob, cha kwanza ungekuja kusema tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha alizozitenga na kuzileta, sio kujisifia mimi ndo naye saini. Kusaini kitu gani? Zaidi ya milioni 600 zimeletwa, unakuja kumpongeza diwani, unashindwa kumthamini aliyekupa pesa. Hakuna nguvu yoyote ya manispaa inayofanya miradi ya maendeleo nje ya mkono wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Magufuli. Tukikaa kimya hawa kwa utovu wa nidhamu, kuna siku moja atasema na ile stendi inayojengwa bilioni 50 ni hela zao. Sasa naomba sikizane. Kwa hiyo meya, jifunze kuwa na nidhamu. Mpe anayestahili heshima kwa kazi aliyofanya nini? Aliyofanya. Lakini la tatu, hata huu mradi huu hapa, yeye si na Mwabafai hapa niliweka saini. Muulizeni hizi milioni 100 amezileta yeye? Zilikwama, hajaleta hata 100. Pamoja na kuweka nini? Saini. Matokeo yake wamerudi kule kule kwa wateule wa Rais Magufuli, waziri wa maji, ndio wameleta hizo fedha na mkandarasi ameanza nini? Kazi. Eti hata hiyo adabu ndogo nakosa. Na ndio maana mimi hapa, mimi nilikuja kwenye ziara da mpya, nikatoa maelekezo ya kusaidia visima, vimechimbwa visima kwenye hii wilaya. Hata kusema jamani, asante mkuu wa mkoa, Tulikuwa hatuna maji, angalau vile visima vilifanya nini?
Hakuna. Tumesaidia. Tumeshukuru kwa sababu tulikuwa hatujui kama wewe ndio.
Lakini sio tu hivyo, kuna vitu vingi tunavipushi hapa. Ofisi za walimu kwenye wilaya yenu ya Ubungo, meya ndio aliyegoma. Na ndio maana maeneo mengine walimu bado ofisi wanafanya nini? Tuliokuwa nao kwenye ziara, unajua hata Kinondoni tumeenda kukagua mpaka kutembelea na ofisi yenyewe, waandishi wa habari mliokuwepo mmeziona. Lakini mimi nimemjengea hata Isaya meya wa jiji kwa kutambua na kuheshimu kazi inayofanywa na rais na viongozi wa serikali, nimemjengea ofisi ya walimu huyu meya Isaya wa jiji kwenye kata yake. Kwa sababu gani? Sisi hatuna kwa ajili ya chama, tuko kwa ajili ya. Kwa hiyo ukimwona kiongozi anayetambua mchango wa viongozi wenzake, kwa nini usiweke mkono wako?
Huyo ndio kiongozi.